Basi nyie endeleeni.
Hata unaweza kutushauri kuhusu rangi zako hizo unazipenda.
Mimi sijaanzia kusafisha.
Rangi zake Hapa kama kwa Diddy.
Hapana,
Record, record, record.
Kama kwa Diddy.
Kama kwa Diddy tu hapa.
Huyu ni Diamond Platnumz. Hii ni kwa sababu ya kile kinachoendelea kuhusu yeye dhidi ya P Diddy Puff Daddy, ambapo inasemekana Diamond Platnumz kuna jambo lolote ambalo lilimtokea wakati wa yeye kwenda kwa P Diddy, na klipu inayosambaa kwa sasa ni ile ambayo inawaonyesha ni Diamond Platnumz, Mbosso, lakini pia Jux pamoja na Blinenga wakiwa studio wakirekodi ngoma kali, lakini pia hawa wasanii wenzake wanamkashifu na kumtania kuhusu P Diddy. Hapa story inaanzia kwa S2kizzy ambaye anakuwa anamkashifu kwamba kama tupo kwa Diddy tu, ina maana Diamond anabadilika sura, anaonekana ni mtu mwenye unyonge kama nilivyokuonyesha hapo kwa kile ambacho kinaendelea. So wao wanafanya kama masihara, lakini Diamond anaichukulia kama inampain sana, na hii itamtafuna sana kwa sababu haijaanza kumtafuna yeye, hii ina cost mpaka show zake, kwa sababu kuna baadhi ya shabiki ambao walikuwa wakimappreciate kwa saizi wanamchukulia poa sana Diamond, wakiamini kwamba jamaa anafanya vitu ambavyo sio fair, wakiamini kwamba tayari kashapakwa mafuta na P Diddy Puff Daddy, mwamba wa kiume mwenyewe mwenye mafuta yake, na kitu ambacho kinamuumiza sana yeye ndo anayejua ukweli. Na video nyingine ambazo zinaendelea kutrend zikimuonyesha Diamond akikiri kwamba waliingizwa chumbani wakaangalia movie, lakini pia kuna clip ambayo inasema kwamba kuna vitu alivifanya na havipasi kurekodiwa, lakini pia kuna clip pia inasema yeye anawaangalia sana na anamfuatilia sana P Diddy na anamappreciate, kwa hivyo anamkubali kuliko maelezo. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo vinahusishwa sana, lakini pia wasanii wake ambao wanaendelea kumtania na kumkashifu, wengine wanaweza kuwa wanachukulia poa kama utani, lakini mwamba Diamond Platnumz inamuuma in deep na inamuumiza kweli, na hili jambo litaendelea kumtafuna mpaka aweze kujiweka sawa. That was alikuwa na mpango wa kudrop ngoma hizi siku mbili, lakini ameghairi kwa sababu ya upepo kuchafuka na watu hawamheshimu tena, lakini wale ambao walikuwa wakimrespect wameanza kumdisrespect, lakini pia kuna watu ambao walikuwa wamemfollow, kuna wengine wameshaanza kumunfollow Diamond Platnumz, subscribers zimeanza kupungua, ni kwa sababu tu kuna watu wanaanza kuichukulia hii issue like serious, kwamba inawezekana kwa Diamond Platnumz kweli ana mambo ambayo is not good. Lakini kitu ambacho mimi nakusisitiza wewe mfuatiliaji wa 7 Crown Media ni kubonyeza neno subscribe, ni maandishi hapo chini ambapo yameandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kupata update zote ambazo zitakuwa zikikufikia kupitia hapa hapa 7 Crown Media. Enjoy your day.